Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. Breaking news. Tumezipokea taarifa za kifo cha James kwa masikitiko sana muda na majira kama haya, ikiwa ni majira ya wakati mwingine kabisa, tarehe 3 ya mwezi wa 6 mwaka 2019, siku fulani hivi ya Jumatatu, mwanzo kabisa wa wiki, na taarifa naisogeza kwako kutokea nchini Kenya. Kiukweli kabisa ni taarifa ya kusikitisha na da I say. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea ndani ya HBTV. By the way, mimi naitwaga HB has billion, I mean HAS and then BILLION has a billion. Na nina kazi moja tu ya kufanya, kuhakikisha kwamba nakusogezea kila update mara punde inapokuwa imejitokeza. So cha kufanya, make sure kwamba umetune in hapa ndani ya HBTV 24/7 ili usipitwe na habari yeyote ile ambayo itakuwa imeruka hewani. And this is the whole story.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
James Kamau, mkazi wa kijiji cha Mbogoini, kaunti ya Murang'a, amejiua mara baada ya kunyimwa pesa kwenda kunywa pombe yeye pamoja na wenzake, na hiyo pesa amenyimwa na mke wake. James Kamau, mkazi mwenye umri wa miaka 39, kwa mujibu wa kile ambacho kimeripotiwa na kamanda wa polisi kutoka Murang'a, Mheshimiwa Josephat Kinyua, amesema kuwa mwanamume huyo mara baada ya kutoka kwenye shughuli alizokuwa akizifanya alipita baa yeye pamoja na rafiki yake na kuanza kunywa pombe huku yeye akiwa ndiye mlipaji. Lakini inasemekana kwamba alipomaliza alirudi nyumbani na kutaka mke wake ampatie pesa nyingine kwa sababu ile ambayo alikuwa nayo ilikuwa tayari imeshatumika. Unaambiwa James alijua Unaambiwa James alizua fujo na akitaka pewe pesa kwa lazima. Baada ya mama yake kusirika, anakuamua kuchukua hatua ya kumchukua mke wake James na kuamua kumpa maradhi. Kwa hasira, unaambiwa Kamau ambaye ni James alisikika akimwonya mama yake kuwa alikuwa na upendeleo kwa mke wake na akaapa kumwadhibu wote wawili kwa maombolezi, kisha akafunga mlango wa asubuhi na kisha akaingia kwenye nyumba ambayo alikuwepo na akamkuta baba yao akining'inia kwenye paa la nyumba. By the way ni kwamba taarifa kamili hii ambayo imetolewa haijaandaliwa vizuri, lakini ni kwamba inasemekana kwamba aliingia kwenye nyumba na akawa amefunga mlango, lakini kesho yake asubuhi mtoto wake alikuja akafungua huo mlango na kuingia ndani, jambo ambalo lilimfanya amkute babake mzazi akiwa ananing'inia kwenye kamba humo humo ndani ambapo alikuwa amejifungia. That is a whole story. Sad news. Naomba niseme pole kwa ndugu jamaa na marafiki wa marehemu James, lakini pia da inabidi tuchunge sana habari kama hizi, yani tujichunge sana kwenye matatizo kama haya. E Bwana Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. By the way, kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kututembelea ndani ya HBTV, mimi naitwaga HB has billion, na huwaga nina kazi moja tu ya kufanya, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town. It is 24/7, so make sure kwamba una tune in hapa ndani ya HBTV. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi, like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.